And to amount to something. Na mimi naona nikifikiria kura zetu pale kwa Mlima Kenya na za watu ya magharibi zikiunganishwa, alafu tuongeze za Wakenya wengine, tutakuwa very successful. Lakini watu ya magharibi wakikubali tu kutumika kusukuma kiongozi, anafika pahali anafika, anakuja ana negotiate mambo yake kwa serikali. Kama sasa tukiangalia siku Azimio ilikuwa imeundwa, if Raila had become president, kiti ya finance minister ilikuwa imetangaziwa itakuwa ya Oparanya. Azimio haikufaulu, Raila amekuja kwa William Ruto, amenegotiate serikali. Hiyo kiti alikuwa ameahidi Oparanya amepatia John Mbadi. Sasa nyinyi kazi yenu tu ni kusukuma mtu, anafika pale anachunga maneno yake. Mimi ningetaka kuomba kwa heshima jamii ya magharibi mufikirie tena. Kwanza muungane, muongee na sauti moja na msiogope ati mtaambiwa nyinyi ni wa kabila. Mimi nimefurushwa pale ati mimi ni mkabila. Hakuna ukabila ulikuwa hapo, ni vile kura ya kwangu ilitaka igawanywe mara mingi isikuwe nothing. Mimi nikakataa, nikasema watu ya Mlima Kenya tuungane, ndio kura yetu ikuwe ya maana na tusifanywe watumwa ya mtu yeyote. Ndio nikaambiwa hiyo ni ukabila. Mimi nataka kuuliza nyinyi tu kwa heshima, mfikirie vile mtaunganisha hii jamii ya Mulembe na msukume kura yenu. Mking'ang'ana kabisa mnaweza kuwa na 5 million votes. Na hizo kura msichukue tu siku ya kupiga kura mjitokeze, kwa sababu voter turnout hapa haikuwagi mzuri sana. It is 65 68%. Mpige 95, 96, 97, 98 up to 99%. Na msiogope, mkuje tuketi na nyinyi na Wakenya wengine, tuunde serikali, tuheshimiane na tuweze kutatua zile shida ziko hapa katika mkoa wa Magharibi. Mimi nimesikia ya kwamba huyu mzee wetu Raila akisukumwa kwenda AU, nimesikia watu ya Rais William Ruto ya UDA wakisema, wale wachache wamebaki kwa UDA kwa sababu wengi wametoka, wanasema ya kwamba huyu mzee akifaulu kwenda AU ata hand over watu yake wote kwa William Ruto, wakiwemo watu ya Western. So nyinyi kama mtakuwa watu ya kuwa handed over to somebody else, mtatushangaza sana kama Wakenya wengine, kwa sababu kura zenu they are enough nyinyi kwenda kwa meza direct bila kupitia kwa mtu yeyote. Itakuwaje nyinyi kila wakati mtapitia kwa Raila Odinga kwenda kwa meza ya Kenya ya kupanga vile Kenya itakaa? Mkiwa united vizuri, mjipange vizuri kama jamii, mkiwa kura milioni 5 mtakuja meza ya Kenya direct bila kupitia broker. Hakuna haja ya political brokerage. Nyinyi mko na watu wamesoma, wanajua kizungu, wanajua mawakili. Kwa nini muhitaji mtu mwingine ndio mfike kwa serikali? Hii ni kitu lazima mufikirie kama jamii, ya kwamba ni makosa jamii kwenda kwa serikali kupitia kwa mtu ya nje. Nyinyi mjipange, muandikishe kura milioni 5, muungane, muongee na sauti moja, tutakutana kwa meza ya Kenya. Mimi nitakuwa pale na watu yangu, nyinyi mkuje na viongozi wenu, watu wa Lower Eastern wakuje, wale ya Coast wakuje, wale ya Rift Valley wakuje, tuongee, tupange hii Kenya pamoja. Lakini haionekani vizuri ya kwamba jamii nzima ambaye kura yenu hata ni mingi kuliko ya yule Raila Odinga, ya kwamba mnapitia kwake kufika kwa meza ya kitaifa. Ni makosa kubwa sana. Na mimi ningetaka kuchallenge jamii ya Waluhya. Lazima mkubali ya kwamba nyinyi ni wengi na muko na uzito wa kutosha kisiasa wa kufika kwa meza ya kuongea mambo ya Kenya bila kupitia kwa broker yeyote, mkuje direct. Hiyo ndio ombi langu, na mimi ningetaka niseme nimeona viongozi, huyu waziri Eugene Wamalwa, huyu Cleo Malala, huyu governor wa Trans Nzoia anatembea, ni viongozi ambaye nikiwasikiza, nikiona vile wanatamka, nikiona vile wanaendesha siasa yao, kwa maoni yangu ni Viongozi mnaweza tegemea kuunganisha jamii ya Waluhya na kuja kwa meza ya kitaifa kuongea mambo yenu na kupanga mambo yenu bila kupitia kwa broker. You have enough sons and daughters who are qualified to go to the national negotiating table to negotiate for the community without having to go through a broker. I don't know why a community as large as this one, with your numerical strength, with sons and daughters who are well educated, with professionals who have a lot of experience, why you would want to get into the national equation through a third party. It doesn't make sense to me. And that is my appeal to the people of this region, to be united.
Bwana Gachagua, labda pengine kama nikuuliza, wakati unaposema kwamba unatafuta marafiki, tumeona uko na Eugene Wamalwa hapa, pia unaungana na wengine, ina maana kuwa katika chaguzi za mwaka 2020.